نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ بوانا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, aya Mwenyezi Mungu atuambia waziwazi faradhi ya hija, lakini angalia ilivyojaa kujitakasa na ushirikina. Yaripitiwa ikiripitiwa, Mwenyezi Mungu asema akisema, kwanza asema alla tushriki bi shay'an, usinishirikishe na kitu chochote. Ukitaka haja zako niombe mimi Mwenyezi Mungu Allah peke yangu, usiombe watu wengine. Usende makaburini, usende kwa waganga, usende kwa wachawi. Allah anaanza hivyo katika hizi aya za haji, za kwenda hiji. Na kama mjuavyo, ndugu zetu washatangulia, wameelekea kwenda kufanya ibada kubwa ya haji. Watahir, tena ripiti Mwenyezi Mungu, safisha baiti ya nyumba yangu, litaifina, wale wenye kufanya tawafu hapo around al-Kaaba pale Makka, Masjid al-Haram, walqaimina, wenye kusimama katika swala katika msikiti mtukufu mkubwa wa Makka, warukai sujud, wenye kurukuu na kusujudu katika swala. Mara mbili Mwenyezi Mungu asema usishirikie, usifanye shirika. Tahir, safisha, safisha. Safisha nini? Kwanza safisha na ushirikina, takataka. Sasa utasema hao zamani kulikuwa na masanamu 360 katika Al-Kaaba wakati wa Abu Jahl na Umayya, wakati ule wa makafiri. Lakini sasa karne 14, 14 centuries, hakuna tena yale masanamu. Sasa mbona Mwenyezi Mungu asema tahir la tushrik, tahir, usifanye ushirikina, safisha, safisha. Na hizi aya hazikupitiwa na wakati. Hizi aya sio zishakwisha kazi yake za zamani, zimekuja wakati wa kina Abu Jahl. Ni kwa sababu ndugu Waislamu, ushirikina mpaka sasa uko. Kuna misikiti mingi hapa duniani, kuna makaburi mingi hapa duniani hivi sasa. Waislamu huenda kule wakitabaruk, wakitafuta baraka, wakitafuta dua zao zipelekwe kwa Allah. Saa ingine hata wakichinja nyama Najsi wama uhilla bihi lighairi llah, wanachinja kwa sekuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivi hizi aya hazikupitiwa na wakati, mpaka sasa they are relevant, mpaka sasa zazungumza na sisi, kwa sababu ikiwa hakuna makaburi Makka ambayo yaabudiwa, lakini kuna misikiti mingi bado ulimwenguni, na Waislamu huenda kuswali misikiti hiyo ambayo makaburi yamejaa, na ushirikina waendelea vile vile. Ndio Mwenyezi Mungu akasema waadhin fi nnasi bilhajj, tangaza ili watu waje kuhiji, na watakuja watu kutoka masafa mbalimbali, milima upita masafa marefu, ngamia wengine wanchoka washakonda kwa safari ilivyo ndefu. Akaendelea Mwenyezi Mungu kisha mwisho asema wajitanibu rijsa, tena angalia alipiti tena, yeke mbali na uchafu. Angalia mara tatu sasa. Wajitanibu rijsa, wache uchafu. Wajitanibu rijsa min al-awthani, wacha uchafu wale wa masanamu na vitu vingine vyenye kuabudiwa, kama ambao masanamu ya siku hizi ni makaburi, hayajengwi tena siku hizi kama Hubal, wale walikuwa wakijenga Makureshi, lakini wajenga makaburi na wakifanya vile vile yale makaburi kwanza yajengewa, yatiwa plasta, yatiwa simiti, yainuliwa, yaletwa nguo ya hariri, nguo ya kike satin, inavishwa ile kaburi. Angalia yule mtu ndani ashakufa, ashaoza mifupa tu, na mifupa pia ashaoza huko juu kaburini, etiwa uchafu, watiwa hiyo satini, nguo nzuri wanawake wavaa. Kisha sitoshe, wanakuja na uturu, manukato, wanakuja na flowers, maua, wanamwaga pale juu la kaburi la Sheikh Waliyullah. Unaona, asema Mwenyezi Mungu, basi jiepusheni, wajitanibu risa min al-awthan wajitanibu qaula zur, kisha mweke mbali na maneno ya urongo. Kwa sisi, ma naabuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sisi hatuabudu haya makaburi, haya makaburi yatupeleka kwa Allah. Wajitanibu qaula zur, maneno ya urongo ni ushirikina, na wao wanaabudu yale makaburi, lakini wasema sisi hatuabudu haya, hawa tupeleka tabarruk, peleka dawa zetu kwa Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu asema waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wala kulli dhamirin yatina min kulli waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa kulli dhamirin yatina min kulli fajin amik liyashhadu manafia lahum, ili washuhudie manufaa yao. Na watu wengine husema manufaa ya haji ni vile watu wakina haji waruhusiwa kufanya biashara, basi wanunua vitu kule Maka, Madina, kisha waja kuuza hapa Nairobi. Watu wangapi waenda Maka kufanya biashara? Wachache sana. Manafi yako makubwa mazuri mengi mengi kuliko biashara. Wafanya biashara ni wale ambao watu wakiwapeleka Maka kila mwaka, wakirejesha, wale ndio hufanya biashara, wakachukua vitu wakaja kauza huko. Lakini watu wengi wakienda haji hawafanyi biashara, waenda kwa lengo la haji tu. Kwa hiyo manafia, liyashhadu manafia lahum, so that they witness the benefits for themselves. Kitu gani ambao wa witness wakiona? Kwanza ni ile ile tulianza tauhid, kuonesha Allah ni mmoja peke yake, unique, ahad, fardun samad, la sharika lahu. Ndio wakasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. O Allah, wewe peke yako nimekusikiza wewe peke yako, la sharika laka, wewe huna mshiriki, hutaki mtu akuletee dua zetu akuletee wewe, wewe mwenyewe wazipata. Kwani ukisema ya Rab, pale pale Mwenyezi Mungu sema labbaik ya abdi, sema what you want. Kwa hivyo la sharika laka, hiyo ndio tauhidi ya Allah. Kisha kuna tauhidi ya wale mahujaji.
Wewe ukiangalia wote wamevaa nguo moja, waona kwa macho yako, liyashhadu manafia lahum, wote rida wa izar. Tena ajibu, wote nguo zao ile izar na rida zote ni white, rangi nyeupe, haikushonwa. Wamfunga moja nguo chini na moja hapa kifuani, wamejifunika. Tauhid al-makhluq, hii ni upokeshe wa walioumbwa, yani binadamu. Kisha alafu wote wasema maneno yale yale, labbaik allahumma labbaik, wote, hakuna mtu mwingine asema maneno mengine. Kisha wote wenda direction moja, wote wanaelekea pande moja. Wakiondoka Arafa wenda Muzdalifa, wakiondoka Muzdalifa wenda Mina, one direction. Tauhid waona hivi wenyewe, liyashhadu manafia lahu. Kisha isitoshe mahujaji wakija kufanya wakija kule, kisha alafu wale mahujaji huwezi kutambua huyu ni milionea, huyu ni trilionea, huyu ni bilionea, huyu fakiri pia anakuja kuhiji, huwezi kujua. La taarifu rais min almarus, hujui huyu ni president na huyu ni subject, hujui huyu ni zaim na huyu ni mazum, hujui huyu ni leader chief wa Nairobi, na huyu ni subject wake, wote. Hujui kama huyu ni sultan na huyu mwingine ni raia wake, wote wako pamoja. Unaona tauhid almakhluq, walioumbwa wote wako vile vile, one type, hata wajui huyu nani na yule nani, tajiri nani na maskini nani. Angalia wakija kutufu wote wenda direction moja, hakuna mwingine atufu anti clockwise na mwingine atufu clockwise, wote ni anti clockwise like this, biaksi aqaribi saa, anti clockwise. Na hii utaona nini? Utaona kwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, kwa sababu hii mwezi wazunguka ardhi anti clockwise na ardhi yazunguka jua anti clockwise, na jua wenyewe pia lazunguka katika constellation, katika ile majmuu nujum, katika ile grupu ya mastars na shamsis na suns inazunguka pia anti clockwise. Hata manii arrajul, hata ile mbegu ya baba kabla haijaingia katika yai la mama fi takhsib, yazunguka kwanza ile tone la manii yazunguka hivi anti clockwise. What do you witness? Madha tashhad? Unashuhudia kuwa Allah ni mmoja peke yake, na yeye ndiye ambaye he is calling the shots. Yeye ndiye mwenye kuamrisha jua na kila kitu. Kwani jua kama ndugu mjuavyo, ile ni nuclear fission bombs, ni mabomu mengi, moto mkali sana, millions of degrees centigrade, lakini Mwenyezi Mungu pia auendesha anti-clockwise. Hasemi kwa hili jua moto siwezi kulishika, siwezi kulizungusha, walizungusha anti-clockwise, nazunguka. Kama sisi tukitufu twatufu around Kaaba anti-clockwise. Liyashhadu manafia lahum. Haya ndugu Waislamu, wakija mahujaji katika Arafa, wakisimama siku ile ya 9 ya Dhulhajj katika uwanda ule wa Arafa, imfanana kama siku ya Kiyama, yaumul mahshar, vile tukitolewa makaburini, hurata urata hufata, hatuna viatu, hatuna nguo, ghurlan, hata kutahiriwa hatujatahiriwa. Simama siku ya Kiyama na watu Arafa, watu wengi utaona wote mahujaji wamesimama katika ule uwanda wa Arafa, wote labbaik allahumma labbaik, wote wasema kitu kimoja, na wanavaa zile nguo simple, haswa wanaume, rida wa izar, ile nguo ya chini na nguo ya juu basi, hata hakuna maridadi, hakuna stitching, haijashonwa, ni plain clothes.
Infanana na kafan, infanana na sanda, ile nguo ya kufuka maiti akizikwa, shroud. Kisha alafu wote wasema labbaika Allahumma labbaik. Kisha alafu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, an Aisha radhiallahu anha, ma min yawmin akthara min an yutiqa Allahu fi abdan min an-nar min yawmi Arafa wa innahu la yadnu thumma yubahi bihim malaikatahu fayaqulu ma arada haula. Rawahu Muslim. Hadithi sahih, mpokewa na Imam Muslim. Nana Aisha radhiallahu anha, ummul mu'minin, the mother of the believers, asema Mtume Muhammad amesema, ma min yawmin, hakuna siku hiyo moja ambayo akthara min an yutika Allahu fi abdan min an-nar min yaumi Arafa, hakuna siku ambayo watu wengi they are released, wanasamehewa, wanaondolewa kutoka katika jahannam, min yaumi Arafa, kama siku hiyo Arafa. Watu wengi Mwenyezi Mungu siku hiyo anasafisha, anaepusha, anaondoa katika kuingia katika moto wa jahannam. Allahu akbar! Wapata vaccination, chanjo, wasiingie katika jahannam. Sio vaccination ya corona, bali vaccination ya maradhi mabaya zaidi, nao ni jahannam, moto wa jahannam. Kisha Mwenyezi Mungu yadnu, hushuka ila samai dunia siku ya Arafa. Isitoshe akamwambia ma arada haula, wataka nini? Wauliza malaika, akaambia Mwenyezi Mungu hajui, ajua yeye. Wataka nini hawa wote wankuja hapa? Wanata kazi zao, wanata business, wengine wauza magari, wengine wauza nguo, wanziacha, wanaacha ofisi zao, wanaacha zote, wanaacha vipenzi vyao, kila kitu wameacha kwa kwao, wankuja kusimama hapa Arafa. Ma arada haula, wataka nini? Na katika riwaya nyingine ambayo si ya Muslim, inni ushhidukum anni kad ghafartu lahum, mimi nataka nyinyi mtukue witness, mshuhudie kwa mimi nishawasamehe hao watu walikuja kusimama hapa uwanja wa Arafa. Allahu akbar, liyashhadu manafia lahum. Tena angalia, compare siku ya Arafa na siku ya Lailatul Qadr. Lailatul Qadr, kwanza Lailatul Qadr hatuijui. Mtume Muhammad asema tafuta katika thuluthi ya mwisho ya Ramadhani. Lailatul Qadr huwezi kuipata mpaka ufunge mwezi mzima wa Ramadhani, 29 au 30 days. Huwezi kufunga siku tano ukasema ah, leo napumzika kisha nitafunga tena. Huwezi upate Lailatul Qadr. Kisha isitoshe usimame kila siku tarawih, salatu tarawih, qiyamul layl, japokuwa ni sunna, qiyamul layl si fardhi. Tarawih katika Ramadhani si fardhi, lakini ukiwa wataka Lailatul Qadr lazima uswali tarawih. Tena huwezi kusema nitaswali siku tatu kisha nitapumzika, lazima uswali tarawih mwezi mzima wa Ramadhani. Kisha isitoshe, angalia katika Arafa. Arafa ni masaa machache tu, yataka pale ufike kwa tua dhuha asubuhi, kisha alafu keti mpaka magharibi, jua litwe, jua likishazama ndio elekea Muzdalifa. Masaa mangapi? Pengine 3, 5, 6, 7, 8 hours basi, hata afiki 8, 5, 6, 7 hours tu, kisha unaelekea Muzdalifa, ushaipata Arafa. Bora usimame pale, kisha ungoje mpaka jua litwe, sunset, baada al-maghrib uelekea Muzdalifa, ushaipata. Utaswali dhuhur na asri Arafa, katika uwanja wa Arafat pamoja, kisha ukipunguza, kisha alafu kule Muzdalifa ndio utaswali maghrib na isha pia utatanganya, ushapata. Katika Lailatul Qadri yatanazzalu almalaikatu waruhu fiha, ateremkao ni malaika na Sayyidina Jibril wa ruhu na ruhu na Sayyidina Jibril.
Ashuka katika Lailatul Qadri. Lakini angalia Arafa, nani ashukaye? Allah. Allah himself comes down to the people of Arafat. Kisha isitoshe, kisha wale malaika waombea wale Waislamu Lailatul Qadri, ya Rabbi wasamehe hawa, lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu awasamehe. Inni ushidukum anni kad ghafartu lahum, mimi nataka kuwashuhudisha kwa mimi nishawasamehe hawa. Mwenyezi Mungu hana haja kumwambia mtu mwingine, kwa sababu yeye ni Ghafuru Rahim, yeye ndiye mwenye kusamehe, mwenye huruma. Unaona tofauti, comparison, mukarana baina Lailatul Qadri wa ulukufu bi Arafa, na kusimama uwanja wa Arafa katika haji. Kisha tukiendelea na maji ya Zamzam, maji maun ajib, very wonderful, very miraculous water. Leo angalia kule kule Maka, it is not a valley in a green place. Haliko valley katika Rift Valley au katika Kenya hapa katika the Green Highlands ambapo huku mvua nyesha nyingi na huku mvua nyesha jangwa, lakini natoa maji mpaka sasa thousands and thousands of gallons, thousands and thousands, millions and millions of liters, na mpaka leo maji yatoka tu. Subhanallah, miujiza. Liyashhadu manafia lahum. Kisha sitoshe, Mtume Muhammad asema mauzamzam shifau kullu sukmin, shifau kullu sukmin, ni dawa ya kila maradhi. Wa tuamu tumin, na chakula cha mwenye njaa apate kula. Ajibu. Mimi mwenyewe personally naona at least watu wawili walikuwa na cancer. Cancer isha spread mwili mzima, inaingia katika liver, kifua, lungs, inaingia katika bones. Wakanywa maji ya Zamzam, wakaomba kwa nia safi, Mwenyezi Mungu akaposa. Allahu Akbar! Unaona maji ya Zamzam. Kisha isitoshe, kuna na kile kisa kikubwa sana ambacho haji yazunguka raundi yake. Manake mambo mengi ya haji yazunguka katika family ya Sayyidina Ibrahim na mwanawe Ismail. Falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Nabii Ismail alipofika umri wa kuweza kwenda huku na kule kututumika, around 13 years, karibu takriban miaka 13, babake amwambia ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, mimi nimeoteshwa katika ndoa kwa mimi nakuchinja wewe, na mimi ni mtume, si ndoa zetu ambazo hazina maana. Adghasu ahlami, mchanganyiko tu, paramanyo, mixed confusion of dreams. No, huyu ni mtume. Sayyidina Ibrahim ni mtume min ulul azmi, katika tukufu, the top five messengers. Kwa hivyo mimi nimeamrishwa, amweleza mwanawe Ismail, nimeambiwa ni amri kutoka kwa Allah nikutinde. Angalia mtoto, mtoto akamwambia baba, wewe dementia, Alzheimer's disease, hii ni haram, yale maradhi ya ushehuka, maradhi ya uzeeni. Wajua ukiwa mzee tena waanza kusahau, mara tu kwa kiatu cha kulia wakivaa kutoka kushoto, kiatu cha kushoto wavaa kulia, confused. Wewe baba uko demented, uko confused, uzee mwingi ushakuingilia. Manake alipopata mtoto alikuwa ashapita zaidi ya 8 years, alikuwa si mtoto. Saidina Ibrahim ashapita uzeeni, hakumwambia wewe you are demented. Na Ibilisi akaja kati ili kuharibu, mwambie wewe mtoto mjinga wewe, babako akutinde wewe. Amwambia Saidina Ibrahim Ibilisi, wewe unaomba mtoto miaka mingi upa uzae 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 uzae, leo kuja kupata mtoto mtupu to the dogs. Akaenda kwa mamake Hajara, wewe wataka mtoto wako matakumu yako amtinde. Akawa ataka ile amri ya Mwenyezi Mungu isifuate, lakini angalia mtoto Mtoto aina gani? Asema ya abati ifal ma tumaru satajiduni insha Allah min as-sabirin. Fanya baba what you have been commanded, lile uliamrishwa fanya wewe. Angalia, mtoto ni mdogo, lakini subra yake ni jabal, jabalu sabr, jabali zaidi ya hudhi ya subra. Mara nyingi sisi alhamdulillah tusema Sayyidina Ayub katika mitume ambao walikuwa wanaonyesha subra. Naangalia pia usisahau Ismail, mtoto mdogo 13 years, babake amwambia nitakukata shingo yako, amwambia kata baba, madamu ni amri ya Allah fanya. Unaona, kama vile yeye Sayyidina Ayub alikuwa jabal min as-sabr, na huyu mtoto mdogo Ismail alikuwa jabalun min as-sabr, jabali la subira, subira kubwa sana, extreme patience, extreme perseverance. Lakini akamwambia baba, lakini nifunge macho, maanake ukiona machozi yatoka macho yangu pengine utastop. Kisha usinitinde namna hii, naelekea juu, nielekee watallau ala jabina, nielekee uso wangu yuko chini hivi, ili usione macho yangu yakitoka machozi. Akafuzu, Mwenyezi Mungu akakijalia kile kisu akikuweza kukata shingo ya Sayyidina Ismail. Wakaletewa kondoo from paradise, akaletewa, akaambiwa Ibrahim, mchinje huyu badala ya kumchinja mwanao. Kad saddaqta ruya, wewe ushapasi 100% na mwanao Ismaili pia ashapasi 100%, kwa hivyo usimchinje. Sasa tuende tukompare sasa, another comparison, tumkompare na mtoto wa Sayyidina Nuh, wahiya tajri bihi fi mawjin kaljibal wanada Nuhun ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya irkab ma'ana wala takun ma'al kafirin. Another scenery, another scene. Mwenyezi Mungu amepiga video atuonesha kwa macho. Ukiwa huwezi kuona kwa macho yako, waweza kuona kwa fikra zako, kwa akili yako. Maji ya mbinguni yanshuka, maji ya ardhini yantoka, mpaka maji ya mbinguni na ardhini yanshikana hivi kila mahala, flooding, great flood, faidhanat kubwa. Sasa Sayyidina Nuh na Waislamu wachache wampanda ile safina, ship, akamwambia ya bunayya, angalia, hakumwita ya ibni, ya bunayya, ya thamarata fuadi, ya faldata kabidi, kiini cha kipande cha ini langu, tunda la moyo wangu, ya thamarata fuadi, irkab maana, panda na sisi, wala takun maa alkafirin, usiketi huo upande wa makafiri, upande huo, kuja na sisi. Angalia mtoto hata kusema ya abati, kipenzi changu babangu, akasema alipoambiwa ya buna irkab maana wala takun maa kafirin, alisema qala saawi ila jabalin yasumuni min ma, mimi nitakwenda jabalini kule. Hakusema kama baba alivyoanza ya bunayya, oh ya, hakusema ya abati, kipenzi changu babangu, asema saawi ila jabali, mimi nitapanda, nitakimbia jabali lile, lile jabali litan okoa mimi na moto na hii maji haya ya fire ya flood. Saawi ila jabalin yasimuni min alma, hili jabali litan protect me, litanizuia mimi na haya maji. Nuhu amwambia mwanaye, kala la asima alyawma min amrillah illa man rahim, hakuna leo atakayeprotektiwa, hakuna leo atakuwa saved ila kwa rehma za Allah. Jabali halina faa, halifai kitu, illa man rahim. Wahala bainahum almawju fakana min almughraqin. Angalia lutf, upole, huruma ya Allah kwa nabii Allah Nuh. Hakumuonesha vile mtoto la zama likinwa maji, Suffocating, dipping in the water, hakumuoneshi. Wahala bainahumul mawju, akaleta wave of water, akainua pazia ya maji kubwa. Mtoto yuko pande ule iwazama, baba yuko upande huu katika safina. Baba hamwoni mtoto, mtoto sasa hamwoni baba, mtoto aangamizwa. Mwenyezi Mungu anamdestroy mtoto wa Sayyidina Nuh. Angalia yule Sayyidina Ismail ambaye ndo kuchinja, asema ahlan wa sahlan. Huyu aambiwa ndo kusave, ndo kuokoe, asema mimi sitaki, tapanda jabali. Sasa ndugu Waislamu, kuna swala hapa. Mwamjua Sayyidina Nuh nani? Sayyidina Nuh aitwa Sheikhul Anbiya, katika wale mitume yeye ni mzee, manake alifanya dawa for 950 years, almost 1,000 years. Awaambia watu qulu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, na watu wataki, they refused. Tena Sayyidina Nuh ni ulul azmi min ar-rusul, ni katika wale top 5 messengers ambayo yuko Sayyidina Ibrahim, kuna Sayyidina Nuh, kuna Sayyidina Musa, kuna Sayyidina Isa na Muhammadun Rasulullah. Top 5. Nuh yuko ndani among the top 5, waitwa ulul azmi min ar-rusul. Manake waliteswa sana na watu wao, lakini wakasubiri, wakafanya kazi ya dawa juu ya tabu yao. Isitoshe ndugu Muislamu, huyu mtoto wa Nuh ambaye babake alikuwa ni mtume, tena mtume mkubwa mtukufu, ulul azmi na rusul, aambiwa ndoo pale safina, yasema mimi nitaketi na makafiri, ankataa. Na sisi alhamdulillah leo hapa katika hii Jumaa tuko pamoja na Waislamu, tunangojea kusikiza khutba ya Jumaa, kisha tuswali salatu aljumaa. Na yule mtoto wa Nuh yuko makafiri na iwazama na iangamizwa kama kafiri. Hii itakwambia nini ndugu Muislamu? Itakwambia taka sisi tushukuru sana kwa Allah kwa kuwa tuchagua kuelewa hapa siku ya leo tuko katika masjid tunasikiza khutba ya Jumaa maa almuslimin, pamoja na Waislamu wenzetu hapa msikitini, na mtoto wa Nuhu yuko na makafiri na wafa angamizi. Kwa hiyo taka tushukuru sana, tuseme alhamdulillah ala ni'mati lislam, alhamdulillah ala ni'mati liman, alhamdulillah ala ni'mati alquran. Lakini yatosha ndugu Waislamu? Haitoshi. Yataka tuombe Mwenyezi Mungu atupe istiqama, tuendelee hivi hivi katika Uislamu, tusirudi nyuma kabisa. Kisha halafu isitoshe tuombe Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, atupe mwisho mwema siku ile akija malakul maut kutoa roho zetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu siku hiyo pia tuko bado katika Uislamu, tuseme la ilaha illa Allah, man kana akhiru kalami la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Yule ambaye atasema la ilaha illa Allah siku malakul maut akimtoa roho ataingia peponi. Ndugu Waislamu, liyashhadu manafia lahum, manufaa mengi sana yapatikana yaona na watu wakija ukinyoa katika haji, nionyesha kama wewe ndugu Muislamu ukwenda haji unzaliwa newborn. Manake katika sunna ya Rasul mtoto akifika siku ya saba ananyolewa, alafu zile nyele zake zinatiwa katika wizani, alafu zinatoa sadaka, same weight of gold, zinapimwa na dhahabu, alafu ile dhahabu inafanywa sadaka. Kwa hivyo mtu akienda haji ni kama ambaye anakuwa reborn, anazaliwa upya, hana tena dhambi. Alhaji mabrur laysa lahu jazaa illa aljanna, mwenye kufanya haji ambayo iko mabrur, safi, imekabaliwa na Mwenyezi Mungu, malipo yake ni janna. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim.